Obviously kitu kibaya chochote ambacho kinakuja kinamshusha mtu zaidi ya kumpandisha. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao sijatoka kwa scandal. Here I am, bado nawika, bado nafanya kazi. Na mnaona, mna majibu wenyewe, wale ambao wamefanya scandal wako wapi leo hii?
Tutegemee nini kwa IREN Paul?
Mengi mazuri zaidi, kupanda zaidi ya kushuka.
Mama IRENE, hongera, umependeza sana.
Poa. Asante, asante.
IRENE, umeadimika sana. Ulikuwa wapi?
Nipo, nafanya kazi zangu binafsi na isitoshe nalea, as you know, na mtoto mdogo. Yeah.
Ana miaka mingapi?
Ndio kwanza na mwaka mmoja na
Kwa hiyo mpaka afikishe umri wa miaka mingapi labda ndio urudi kwenye ndivyo ulivyojipangia.
mitatu. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi unashughulika na nini?
Nafanya biashara zangu binafsi, natengeneza movement ya kuja kufanya Naturally Star movement yangu kuhusiana na nywele za natural zaidi, uhalisia wa mabinti na wakaka wa kiume wa Kitanzania, na vile vile nafanya tamthilia katika TV station mbalimbali.
Ni kwa nini umeamua kubase katika natural hairstyle?
Because naamini zaidi katika nguvu ya uzuri asili zaidi ya kutegemea uzuri wa kujiongezea. Naamini mimi nilivyo natosha zaidi.
Lakini mbona una kope?
Kope ni sehemu ya kujiongezea. Kama hivi leo natakiwa niwe tofauti. Wengi wamezoea kuniona natural natural kila siku, lakini haimaanishi ninapokuja natural peke yake nakuwa sio mzuri, navutia bado. So just to make a little difference, kama nikiwa msanii natakiwa nibadilike badilike, na hii ni moja ya mabadiliko yangu kwa siku ya leo.
Unaongeleaje kuhusu hizi tuzo za
Naamini kwamba wamefanya kitu kizuri kwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tuna uchu, watu wengi wamefanya kazi nzuri, hawajapongezwa, na vile vile tuzo zimekufa, sanaa yetu imekufa. So I think sinema zetu imeleta kitu kipya, imeleta mwamsho mpya. Kila mtu naamini sasa hivi, hata mimi nitatamani kufanya kazi kwa sababu ninajua kuna thawabu mbeleni. Yes.
Tumtegemee nini Irene kwa mwaka huu au mwakani katika swala zima la tamthilia?
Sitaki kupromise chochote, lakini jibu langu limekuwa ni moja tu, tumtegemee kwenda juu zaidi ya kurudi chini.
Na unalionaje soko la filamu kwa sasa hivi? Kwa sababu wewe umekuwa muda mrefu katika hili soko.
Kama nilivyosema hapo mara ya kwanza ulivyoniuliza kuhusiana na tuzo, nimesema limekufa. Umenielewa? Hatuna sehemu ya kuuza. Watu hawataki kuproduce kwa sababu hakuna ambaye anataka kufanya biashara ya hasara. You understand? So talents zipo, vipaji vipo, stories zipo, lakini tunakosa sehemu za kuuza kazi. So at the end of the day we are dormant. Tumebaki hapo mpaka hapo tutakapoona kitu cha ziada kimefanyika.
Kuna vitu vilikuwa vimeongeleka kwamba kati ya vitu ambavyo vimeua soko la filamu ni pamoja na kuwa na wasanii wale wale kila wakati. Utakuta msanii mmoja ana filamu kama 10 ndani ya mwaka mmoja. Hilo nalo unaliongelea
Sidhani kama ni kweli. I believe kwamba kitu ambacho kimeua filamu za Kitanzania ni vitu vingine tofauti na wasanii wale wale.
kama vipi?
Vingi vinavyoendelea, to be honest. Ndio kama nilivyokuambia, soko.
Kwa mfano
Hatuna soko la kutosha. There is no way utataka mimi ni invest hela yangu, niuze filamu yangu alafu nipate hasara. So obviously kuliko niuze filamu nipate hasara, nitakaa ndani nisiuze. Yes.